Kwa namna gani atakwenda kufanya vizuri. Anayewasili sasa ni semaji kama ambavyo unamshuhudia Hashimu Ibwe akiwa anawasili hapa tayari rasmi kwa ajili ya kuhakikisha na yeye pia anakwenda kushuhudia mchezo huu wa kihistoria unaochezwa nje ya jiji lao, nje ya jiji la Dar es Salaam. Sasa wanachezea kwenye jiji la Amos Gabriel Makala, kuona namna gani ambavyo mambo yanakuwa mazuri. Unasema Silencer maana yake nini?
Silencer iko Mwanza. Silencer manake
Kuwanyamazisha.
Mpira tu.
Kuna namna mnataka kunyamazisha watu?
Mpira tu.
Habari za asubuhi.
Siongee sana. Kwema.
Mambo mazuri.
Fresh.
Karibuni Mwanza.
Shukran.
Tuambie namna ambavyo tayari sasa mpo kwenye mbilinge mbilinge na maandalizi ya mchezo unaofuata hapo kesho.
I mean, who doesn't know quality ya timu yetu na excitement ambayo wanaipata watu inapokuja swala la mchezo kama huu. Kwa hiyo tumeona ni namna bora kwanza ya kuitengeneza hii sikukuu, kila mtu afurahie, na tunafurahi kuona ni wakata kachumbari wazuri kwenye pilau ambalo limetengenezwa na bodi ya ligi. So we're very proud kuwa Mwanza. Hali ya hewa mzuri. Tunasubiri mchezo.
Tunasubiri mchezo.
Yeah.
Ni mechi ambayo ratiba yake ilikuwa kidogo inapishana sana na kulingana na ratiba zilivyokuwa jinsi zinaingiliana, na wenyewe mlikuwa mnaisubiri sana, mnaitaka sana mechi hii, hatimaye imesogea, mna saa chache tu hivi kuelekea kwenye mechi hapo kesho.
Tulikuwa tunaitaka sio kwa sababu ya utemi, tulikuwa tunaitaka kwa sababu ya kuwa kwenye mlolongo ambao unatakikana. Unatamani ukiwa unacheza mchezo wa ligi kuu unaofuata uwe umemalizana na hii michezo ambayo ilitakiwa kuwa umemalizana nayo kwenye ratiba iliyopita mapema. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho tulikuwa tunatamani kukiona kinafanyika mapema. Tulikuwa tunatamani kuwa na viporo vingi as a team. So finally siku imefika. Peponi tunakwenda, lakini lazima kwanza watu wafe. Kwa hiyo siku ya kufa ni kesho, siku ya tarehe 9 nasubiri hiyo mechi tujue kama tunakwenda motoni au tunakwenda peponi. Naombea kila laheri ambaye anashiriki kwenye huo mchezo.
Mnaombea kila laheri.
Kila laheri.
Ila anasema safari hii mnakwenda kukutana na Simba iliyokuwa bora kuliko Simba nyingine mlizokutana nazo.
Sawa, tunakubaliana naye.
Mapokezi ndio mlete mpaka Brass Band.
Sisi tunakubaliana naye. Unajua hivi vitu ni vitu ambavyo vikifanyika labda pengine na timu yetu inaonekana ni shida kuliko vikiwa vinafanyika na kuna timu ambazo zimejikatia hicho kipande kwamba ni uhalali, kuna halali wao kufanya hivyo, lakini tukifanya sisi ni shida. Kwa hiyo mashabiki wetu wanajua kwamba tuna timu ya aina gani, tumekuja kufanya nini kanda ya Ziwa, so we know kwamba tutadeliver.
Shukrani sana.
Thank you.
Unaisikia hiyo shangwe na vigeregere, shangwe na vigeregere ni maalum kwa ajili ya kuwapokea Azam FC hapa katika ndege wa Mwanza. Bendera, vipeperushi na shangwe ikiwa zinaendelea tayari rasmi kwa ajili ya mapokezi haya ya Azam FC. Vijana wa kamikati wa jiji la Dar es Salaam wako hapa katika ardhi. Mkuu wa mkoa Gabriel kuhakikisha kwamba wanakwenda kufurahisha mchezo wa mpira wa miguu, wanakwenda kuifurahisha kanda ya Ziwa kwa mchezo mzuri, kuhakikisha kwamba tutakwenda kupepetuana dhidi ya kikosi cha Lunyasi wanaowasili.